Welcome. I'm Sebastian Mahfood, and you're listening to WCAT Radio, the on-air wing of En Route Books and Media, bringing you the dulcet sounds of Catholic wisdom.
Hello, good morning everyone. I hope you're having a nice Sunday, and tomorrow is 9th of December, where Tanzania, the mainland, is going to celebrate 58 years of independence, where on the same date, in 1961, Tanzania was regained her independence, and since then we have been trying to move forward, progressing on different aspects of life. But the best thing we can say, we have been now witnessing the improved road network in the country, expansion of electricity services all over the country. But indeed, the issue of medical services, when we regained independence, and then we had not more than 9 doctors all over the country. But now we are having 1,000 of them. So it's something to thank God. But also we have been having a very smooth and peaceful transfer of leadership. That means from the first president, the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, who is also in the process to be beatified as a saint. He's one of the best presidents ever in the world because he was very bright but very humble. And it's believed that when he lived, he was one of the people who was having the highest IQ, if not the second, he should be the third by then. But he never used that to either mistreat people or accumulate wealth for himself. Rather, he made laws whereby the poor people would remain owning the land. The poor people would remain living a very peaceful life. Indeed, he did one of the biggest work, which was to unite the country, and that's when he ensured, instead of all the 125 tribes to be using each one its own language, he just set one language to be used by everyone in the country, and he would transfer or move people from their local places where they were born, and they would be integrated with the other people from other places. So because of the differences these people they would be having while in one place, they would not be able to use their vernacular languages, as in because everybody would be speaking his own language, so there would be no way to understand each other. So the only means for them to be together was to use the Swahili language, and that's when the Swahili language became so famous and so grounded among the people in this country. So it made us live together as people from the same community and just as Tanzanians and not another way round. So we are really thanking him, and we believe where he is, he's praying for us. And because of the prayers, we believe that's why our state has been having peace, and that's why our state has been and is still being moved and is still moving very better and peacefully. So from him, then we had the second president who took from Nyerere, which was in 85 to 1995, where we had the former president, Mzee Ali Hassan Mwinyi, who is originated from Zanzibar. Then later we had the third president, Mr. Benjamin William Mkapa, the man who really struggled to make sure he was stabilizing the economy of the country. He brought about the national health insurance, and he also made sure education, especially the primary education, was really, really grounded. And also he did set up a program to ensure poverty was alleviated among the members of the community, especially those who are really, really, really poor. Then we had the fourth term, which was led by Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, who took from 2005 to 2015. And thereafter, now after Jakaya Mrisho Kikwete, who really tried to strengthen the democracy in the country, who really tried to do a lot of things, gave freedom to people to do the speech, to talk, or whatever they really wanted. He really, really tried to make the state as a very, very peaceful place where people would be happy to live. But indeed, he also participated on different international matters, especially on solving different conflicts. He worked to help the conflict in Kenya, where we had a serious problem in 2007. The conflict which became so difficult for so many big people. Even UN had tried and things wouldn't work better, but Dr. Jakaya Mrisho Kikwete went there and he worked with the former president of Tanzania, Benjamin William Mkapa. And at the end of the day, they really tried, and the problem was resolved in Kenya after the post-elections violences in 2007 in Kenya. So thereafter now, we are now under the regime of His Excellency Dr. Jakaya Amini, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, the fifth president who took over from 2015, and his term, the first term, will be ending in 2020, and we'll be going to the next election. So we hope he's going to be back again and re-elected as the fifth president on the second term in the State House. So him again, we have witnessed he has been a minister in the government for over 20 years, and he worked a lot on the Ministry of Works, where the construction of the roads, bridges, and all that was really, really marvelous. And today, as he has become the president, we have really seen the same work to really be done, to really be continuing very better. And now the road network is almost covering and connecting all the regions in the country. We see most of the regions now are connected with tarmac, and he has really, really tried to control the government funds, where there is now a very serious system and the control number and the staffs, so you cannot steal the money or misuse the fund unless otherwise you have really, really a ground to use it. And then he has also brought back about the accountability in the state. He has also really tried to make sure people are responsible, very, very responsible, keeping time, working hard, and not the rich to disrespect the poor, but trying to bring the equality between these two groups. And he has cut a lot of safaris among the government officials, unless otherwise you have a very specific ground. He wants people to work within the country and not just to be traveling outside, doing meetings in big hotels out of the country, where it was something which was to be done just within the country. So he has really, really tried to bring everything into a very better platform. As we are talking now, we are witnessing a lot of improvement in the infrastructures. A lot of hospitals are being constructed and things of that kind. But then, with all that, we really thank him for one big reason, that he has now given the education for free from primary education to the level of Form 4 education. While the Form 5 and Form 6 education is not very much expensive, and most of the parents can even afford, because the tuition fees is not more than 100,000 Tanzanian shillings, which is about 50 USD per year. And that includes someone who is studying even in the boarding school under the government, or even if the difference is there, it's not more than 100 USD per year. So you can see he has really tried to do a lot of good, good things. So we really thank him, and we are praying for the best. We hope all this will go better. But when we are remembering this, or when we are celebrating all these 58 years of independence and 57 years of being the Republic, we cannot forget the contribution of the Catholic Church, which was always on the front line to ensure that people were given education, including even the first president. All these presidents in this country, they all studied in the schools which were built by the church. Most of the healthy facilities were built by the church, and most of all the social reforms and whatever were built by the church. You can remember in the years of 1960s, after the independence, the president asked the church to give him the schools where he could run them so that most of the people would get education and the healthy facilities. So the church has been a mother to this country. The church has been a father to this country. The church has been really on the front line to make sure people of this land are getting best services and are treated as human beings. So we can't really forget that or simply ignore that, because without it, trust me, as communities, especially the Muslims, they wouldn't have got education completely, because they had not more than two schools all over the country, probably one. Also, Indians had some schools, but now the Catholic Church had almost the health and education facilities from every angle of this land. So even they supported some people to be taken to school. You'd see even Nyerere was supported to go to school, who was supported to go to Makerere, and even when he was going to study in Britain, he was also supported by the Catholic Church on some parts. So we thank the church, and we still keep due respect to the same. And we are praying for our leaders in the church, our leaders in the country, but also we are praying for everyone and thanking our four parents who struggled for the independence of this country. And we now, the men of this land, we are now requested also to keep on keeping the peace, because one of the major, major respect the Tanzanian land has is the keeping of peace since 1961. So many countries in East Africa and in Africa in general have suffered a lot since they regained their independence. A lot of conflicts, a lot of wars and social unrest. But in Tanzania, we've been having small, small things which have never distorted the peace in the country. And Tanzania has contributed a lot, a lot in the peace of, in the regaining of the independence of the states in Africa.
Not only just in East Africa, Tanzania did a lot for the southern parts of sub-Saharan countries and even other countries in the northern part. So it was one of the major, major parts which was pushing for the independence of different countries in Africa. So we are praying for the folks who did a lot for the regaining of the independence, and for those who have kept up to now, and we are praying for them and for the peace of the future of this land. Yeah, so as I was giving that intro today, I've been having a friend of mine who is working in the Ministry of Home Affairs here in Tanzania. He's a police officer, in fact, but today we have talked with him not because he's a police officer, but because he's a believer. He's a person who has faith. He's a person who has now grown through a system of faith. Formerly, he was living just as any other body in the street without faith. And he has said he was so rude. He was so mean. He was so angry to everybody. And he would just get mad at any person at any particular time without even just or justifiable reason. But then later he realized that he had to change. He had to change his life. He had to change his ways and all that. But he struggled himself as a human person and he never made it. So it became very difficult for him, very challenging. He would hardly had a day without sleeping with a woman. But then later he had to struggle stopping it, but he could not. Something which is facing most of the young men and women in different places in the world. But today he's saying because he repented and invited Christ to live with him and in him and him in Christ, the life has become very different. So today he's living a very peaceful and a very happy marriage. So as he was saying, before 2014, he was one of those guys who were rude and completely mad. But then after that, he went to church, he repented, and he received grace from God. He received a very different power which was now supporting him. Thereafter, he realized he was stable and capable, and he stayed for 5 good years without having any reckless kind of relationship or any kind of unworthy relationship before God. So he stayed that way until when he came to marry. And now he's having his wife. He's living a very peaceful life. But then he had to share with us a little bit of the experience as a young man in marriage, as a person who has gone through a lot. And he was like trying to tell us what are the challenges he thinks he became that way because of what. So he was saying, I became that way because of so many factors, and probably many people also, I would see them having the same habits and behavior because of different factors. One of the factors was I would be so mad, so angry. I would not go to church and pray with my heart because firstly, maybe because of the social form, I mean, the social structures where I grew through, I had people around me who were never bothering so much about good conduct and all that. So that one also made me to become a similar kind of a person. But indeed, I never knew God deep down in my heart. I just knew God is there and what was all about. Him, I never bothered. But I later came to realize that if you want to really be with God, you must live your ways and live His way. So he realized the grace of God and the difference between living a life, a human life, as a human person, but being a human person, living a very spiritual life, which depends on God's graces, whereby you have Him in you and you in him, and he is the source of all good things. So he's the one who will give you the good things to be done, and the fruits of the Holy Spirit will always be witnessed before you and in you. So that's what was the best thing as he grew up and he realized that, oh my God, so it's you who can give me the best of everything. It's you who can direct me what to do and not without that. So peer pressure and peer groups also made him to become the way he used to be. But now today he is not the same person because he has tried to limit that, which is not easier for most of us. And he's saying that I think in this world, most of the young men and women, they lose their direction and they lose their path because they find themselves into others' ways, into others' path. But when you stand and recognize yourself and understand yourself, you realize you are not simply a person, but you are a blessing. You are a grace of God. So you are supposed to stand because everybody is unique. Everybody has a mission in this world, and the mission is to serve God. So before realizing that, you realize life is really, really challenging. But indeed, he said the marriage life now is also another aspect which he has been experiencing by finding it that having a relationship with a woman and marrying this woman and staying together is also something different, which needs you people to have the grace of God for you people to be able to live better. Because without that, you have to understand that you were born on the eastern part, this person was born on the northern part, or on the western part. Everybody has his own habits, their upbringing and whatever. So when you come together and you stay every day together, there are things you never knew, you never understood them. But now today, you'll be seeing some of the things. And we tend also to cover up some of the things in the relationships on the very first stages. But later, then when now you have become people of the same kind of caliber, same under the same roof, and you do everything together. Because when you marry each other, you become one. And then there are things you realize are impacting each other. Your souls are tied up and your souls are made together. So it's becoming very, very, very challenging sometimes, as you'll be now seeing some of the habits you never saw. You'll be like, what is this? Why this person is behaving like this? So sometimes you will get mad, sometimes you will get angry, you get confused, and all these things will be happening every now and then. But now, if you invite Christ, He is the one who is going to help you to live this life. Because marriage is a vocation, and it's a vocation from God, and it's something which is holy. So you must keep holiness for this holy part of their life to be safe. So most of the marriages now are broken up because people, they leave the worldly part of marriage and they forget the spiritual part of the marriage, because marriage is spiritual. Without spiritual power, you can't do it. Most of the people in today's world, especially the young men and the women, their marriages gets broken up because these people, they first put material as the most thing which will make their marriages happy. They think having material possession, like having a good house, having a good car, having good job, having someone very beautiful on the face, a very good body shape, and things of that kind. They think that's what brings happiness in the marriage. They think that is something to cherish and say, wow, this is the best way forward. But the real fact of marriage is for you to have a happier and a marriage which is safe and a long-lasting one, and that marriage which really means marriage, You must embrace the spiritual part of it. It's God who should help you to enjoy your marriage, because marriage comes from God. As He created Adam and Eve, He is now the one who made them as wife and husband who are to bear children. So there are ups and downs, there are a lot of challenges and everything, that without God, without that good spiritual part, there will be nothing good, there will be nothing happier, there will be nothing stable, because the material part of it are not anything important in marriage rather than just supporting the bodily part to live. Though marriage is not simply bodily, but it is very, very spiritual. So marriage now needs tolerance, needs patience, and needs love, which are all of them are gifts and fruits of the Holy Spirit. So you can see, without having this, marriage will never be happier and marriage will never be successful. Most of the people they just achieve the dream of being in marriage life, but they never succeed as married couples. So we are now called for we young men and women to change, to understand how these things can be related and how these things can be made together. So this has made me to think like we need to have so many workshops, so many seminars about marriage and relationships, as in without them, there will be a lot and big challenges in the near future, because most of the young men and women do not know what are the pillars for a happy marriage, what are the pillars for a peaceful marriage. So we realize there's a lot of cheating, a lot of unfaithfulness, and a lot of challenges similar to that, because God is not really part of our lives, and God is not really, is really not a very, very major factor of us to move better in our life. So we are called today to understand how marriage should be lived, how married couples should understand each other, and how that is going to make them happy and make the world a peaceful place. We have seen, because of the challenges in marriages, we see now we are having so many street children, so many abortions, so many uses of contraceptives and things of that kind. So if we are not now going to put spiritual power in this, so many unborn babies will be killed, so many unborn babies will lose and we lost their dreams. So we need to understand we were told and called to reproduce and fill the world. So if we are doing this and worthy practices, we will realize in the later we'll be asked, what were we doing? Why have we been killing these young, innocent babies? So there are a lot of challenges today. So many marriages are broken up, and the children, they remain suffering. People remain with the pain in their heart and all that. I remember one day I was talking to one of the priests. He's called Father Chiwanuka. He should have gone somewhere for studies, either in Rome or somewhere. And we were discussing with a friend of mine, and he was passing. So we said, but if you find that you have been staying with a woman and you see like you can't still keep her, you can't still live together, it's better you divide everything equally, then you go. Then he asked us, do you think you can divide everything and you go? No, marriage is not about that. You may divide some of the things, but not everything. Think of the feelings you shared. What about the affection this person gave you? What are you going to return, to give to her or to him in return as something you say, now we share and we divide everything equally, everybody goes. How would you give in return the question of the affection someone gave you? So these are the things remain as wounds in the hearts of the people, and you make them as injured animals then. So they become very sorrowful, painful, cursing every day, and at the end of the day, life becomes very bad. So there's nothing good in separations. There is nothing good in breakup. It's always better to invite God and ask Him for His graces so that you may be able to live a peaceful life As we say, marriage is a union between man and a woman, which will make them live together from that day henceforth to the last day of their lives in this world. So we are called today to remember marriage comes from God, and we must embrace God first, and other things should come next, because the other way around will make us live a very, very challenging life. So thank you for this friend of ours, Mr. Amani, was shared with us a lot of all these things I've said to you here today. And as we are going to celebrate tomorrow the independence of Tanzania mainland, kindly let us keep praying for this land. Let us keep praying for everything. And you are welcome to come and visit Tanzania, as we are having Tanzania is the second country with so many touristic centers up after Brazil. So you're most welcome. It's a very nice country, very peaceful country. Welcome and see the beauty of this land. Thank you so much for listening to me, and may God bless you. This is Kahama Emmanuel Peter, and you are listening to WCT Radio. God bless you. Bye. See you next. Hello, habari. Tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye show yetu ya Jumapili ya leo, ikiwa ni Jumapili ya pili ya Majilio, ambayo pia tunaendelea na maandalizi ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristu, kwa maana ya maandalizi ya kusherekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristu, ama msimu wa Christmas. Christmas ni moja ya siku kuu kubwa sana ambayo inasherekewa kwa gharama kubwa sana karibia ulimwengu mzima. Ni msimu ambao watu wengi huchukua likizo basi kwenda kusherekea na familia zao, na wengine basi kwenda maeneo ya mapumziko sehemu mbalimbali duniani, wakiweza kuyatafakari yale mengi ambayo wameyafanya kwa mwaka mzima, na pengine sasa wanapanga yapi watayafanya kwenye mwaka unaofuata. Hivyo nakukaribisha katika siku hii ya leo tukiwa na mgeni wetu, atajitambulisha yeye mwenyewe na tutajadiliana na yeye mambo mbalimbali, na tukiangalia mifano mbalimbali kutoka katika Biblia, tukilinganisha na maisha yetu halisi ambayo tunaishi sisi kama vijana. Tutatazama changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta vijana katika maisha ya leo, kwanza katika uamuzi wa maisha gani waishi, kazi ipi wafanye, maisha ya ndoa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo itakuwa ni majadiliano ambayo ni ya wazi na tutashirikishana mawazo mbalimbali ili kuweza kujifunza. Karibu sana, naamini utafurahia kuwa nasi katika kipindi cha leo. Nami ni mtangazaji wako Kahama Emmanuel Peter. Kumbe namkaribisha mgeni wetu naye aweze kujitambulisha. Mheshimiwa, karibu sana.
Nashukuru.
Ndio.
Nashukuru, mimi naitwa Mr. Amani Kileo. Nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo nimeipata au kupokelewa kwamba ili niweze kuongea kile ambacho nakielewa. Nashukuru sana.
Ndio, basi ninafurahi sana. Huyu ndugu kwa maana ya kazi anafanya kazi katika serikali, Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini basi haongei kwa maana ya mfanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Ndani, basi anaongea kama muumini, kama raia mwingine ambaye angeweza kutoa mawazo yake ili kuweza kuwasaidia watu wengine kufahamu. Kumbe ningependa tushirikishe swala moja kama ingependeza kwake kuhusu uzoefu wake, anafikiri nini kuhusu maisha ya ndoa na changamoto zipi vijana wanazipitia pengine kabla, baada ya ndoa, na pengine yeye angekuwa na ushauri upi katika hilo swala. Kumbe namkaribisha aweze kuongea mawili matatu kuhusu maswala yanayohusu maisha ya ndoa na changamoto wanazozipitia vijana. Karibu sana na uweze kutushirikisha.
Okay, nashukuru sana. Nashukuru. Kabla nikiwa kijana, Maisha ya ujana yana changamoto sana, yana changamoto sana, na hizi changamoto huwa zinatokana na pengine malezi, pengine namna ya mtu jinsi alivyoishi kupitia maisha yaliyotokea. Kwa hiyo pia muda mwingine kulingana na ugumu au shida za maisha. Kwa hiyo katika hapo ndo unakuta sasa challenges za ujana zinakuwa ni nyingi sana. Unakuta muda mwingine mtu inafikia hatua unakuta ni kijana lakini mambo anayoyafanya yanakuwa ni mabaya, ambayo yanakuwa ni chukizo, hata inafikia hatua mtu unabaki unashangaa kwamba huyu kweli kijana anaweza akafanya jambo hili. Lakini haya yote unakuta yanatokana na mazingira hayo kadha wa kadha ambayo unakuta sasa mtu ametokea au ameyaishi, au tuseme kwa namna nyingine yale maisha, mazingira yale yanakuwa yamempelekea basi anakuwa ni mtu wa namna fulani, pengine anakuwa ni mtu sasa katika wale vijana ambao si katika hali ya ujana mzuri. Lakini kitu ambacho nilichokiona au nilichokipitia kwamba ukiwa kijana, moja ya changamoto ambazo mtu unakutana nazo ni makundi. Makundi ni mengi sana. Sasa unakuta kulingana na yale makundi yanakuwa ni mabaya, basi sasa huyu mtu asipokuwa na uelewa au na ufahamu kupitia sasa na yeye maisha yale aliyokulia. Sasa kama ni mtu ambaye amekulia katika malezi yaliyo mazuri au maisha ya kuweza kumuelewa na kumfahamu Mungu, yanakuwa ni maisha ambayo yanampelekea hata ule ujana wake unakuwa ni ujana mzuri. Lakini si kama sasa hivi asilimia kubwa ujana au vijana wamekuwa katika mazingira ambayo si mazuri. Sasa kwa upande wangu mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu hata nami pia nimepitia katika mazingira ya ujana. Mazingira ya ujana huwa yana changamoto kwa sababu yanatokana na vishawishi, na imekuwa ni ngumu sana ukakuta kijana akaweza kuvishinda vishawishi kulingana na nguvu inayokuwa ndogo ndani yake ya kuweza kumwezesha kwamba kuelewa kwamba hili ni zuri au hili ni baya. Kwa sababu tunasema kwamba ni kijana lakini bado hana upembenuzi yakinifu, au tuseme bado hajamjua Mungu. Maana unapokuwa na Mungu hata kama ni kijana, na lile neno linasema kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutia akilifuata neno la Mungu. Hivyo basi kumbe inawezekana ukawa ni kijana lakini ukaenenda katika njia iliyo nzuri, lakini tu pale ambapo utaweza kujitambua kwamba ninatakiwa niishije katika maisha yanayompendeza Mungu. Kwa kupitia maisha hayo yanayompendeza Mungu yataweza kupelekea sasa ukaweza kujitambua na ukaishi katika maisha mazuri.
Okay, labda sasa mimi niulize kitu kimoja. Umetoa maelezo mazuri sana, na sasa kuna ile swala kwa mfano la kijana kuweza kusafisha njia yake na namna ambavyo yeye anaweza akampendeza Mungu kwa maana katika kuishi kwake. Ni kipi ambacho unafikiri vijana wanashindwa kukifanya? Pengine labda ukitolea mfano wa wewe unafikiri ni kipi ambacho hukuwa unakifanya na ukaona kwamba sasa hapa mimi ninachokifanya hiki sicho ambacho napaswa kukifanya. Tunakosea wapi na tunashindwa kumpendeza Mungu kwa maana ya ule uzoefu wako wewe ambao unafikiri ni wapi tunakosea?
Unajua mtu hawezi kujitambua kwamba yeye anakosea mpaka aweze kupata akili. Sasa tunasema kwamba na hii akili huwa haipatikani kwa jinsi ya kibinadamu. Mimi nitaongelea kwa jinsi ya kiroho, kwa sababu inawezekana mtu akashauriwa lakini bado akawa ni kijana na bado akaendelea kutenda mabaya. Sasa kwa kiroho ninaongelea kwa namna kwamba ukiwa kuna mtu mwingine anapitia maisha magumu sana au anapitia mateso ya dunia akiwa ni kijana. Hata nami pia nilipitia mateso hayo. Sasa inaenda katika hatua ambayo mtu sasa anaona kwamba au sasa maisha haya ninayoendea ni maisha mabaya zaidi au naelekea pabaya zaidi. Na hii inatokana na ile nia ya kimungu ambayo inakuwa ndani ya mtu.
Inaweza sasa kumpa akili ya kujitambua kwamba hapa nalolifanya si sahihi. Yaani ni ile akili ya kimungu au akili ya kiroho. Maana si wote wanaweza kuwa na ufahamu wa kuweza kujitambua kwamba hili nalolifanya sio sahihi. Kwa hiyo baada sasa ya huyu mtu kuweza kujitambua au kuelewa kwamba haya ninayoyafanya sio mazuri, sasa anaona kwamba basi bora niache, hata nami ndivyo ilivyokuwa. Lakini hapo mwanzo nilikuwa najaribu kutamani kwamba niwezaje kushinda, sikuweza. Lakini sasa baadaye nikiwa bado hivi hivi ni kijana, nikampokea Yesu kwa kuzitubu dhambi na kuziacha. Baada ya kukubali kutubu dhambi na kuziacha, basi nikaanza kuona maisha yangu yanabadilika. Hivyo basi hata na vijana ili waweze kuenenda katika njia iliyo salama, ni sharti wakubali kuupokea wokovu, yani wakubali kumpokea Yesu. Maana utakapompokea Yesu atakuondoa katika zile nia za kibinadamu. Nia za kibinadamu ni zile za kutenda mabaya. Sasa yeye ataondoa zile nia na ataingiza yale matendo yake yaliyo mema ndani yako. Maana tena neno linasema kwamba mwanadamu hawezi kutenda neno lolote jema pasipo Mungu kumwezesha. Kwa hiyo hata mwanadamu atende mabaya kiasi gani, aseme aweze mwenyewe kwa akili zake, haiwezekani.
Okay. Sasa kwa mfano umetupa maelezo ambayo ni mazuri sana kwa ile wazo msingi la nia njema ya mwanadamu ambayo anaweza kufanya. Ni viashiria vipi vinamuongoza mtu kusema kwamba kweli hii sasa nina neema ya Mungu hapa, kwamba hapa sasa, ili tuweze kuona kwamba mimi ninachokifanya naona kabisa sasa neema ya Mungu inanisaidia. Je, ni matendo yapi ambayo ni ya kiroho ambayo unafikiri yanapaswa kuwa msingi wa mtu kuenenda katika njia ambayo ni sahihi?
Kwanza hapa niongelee kwa maisha ya kiroho. Kuna maisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho tunasema kwamba huyu mtu alikuwa hawezi kutenda jambo jema, lakini sasa baadaye anaweza kutenda jambo jema. Sasa tunasemaje kwamba anaweza kutenda jambo jema? Sasa ule moyo wake ulikuwa unamsukuma kutenda mabaya, lakini sasa hivi moyo wake unamsukuma kutenda yaliyo mazuri. Yaani inakuwa ni ile in heart, yani ni ile ndani ya moyo, yani automatically kwamba yenyewe inamuongoza kwamba tenda hili, tenda hili, lakini kwamba si katika ile hali ya yeye kufikiri kwamba angeweza kufanyaje, angeweza kufanya. Kwamba kuna kitu kinachomwezesha kwamba huyu mtu sasa anaweza kufanya jambo lililo jema. Tunasema kwamba alikuwa ni mtu mwenye hasira, yaani kwamba hasira ilikuwa inamfanya sasa yeye mtu yote anayemuona anamchukia, kwamba anamkasirikia. Sasa ina maana kwamba nia yake yule mtu anapomuona anampenda, amchukii sasa tena. Kwa hiyo kwamba hiyo ni moja katika njia ambazo tunasema sasa huyu mtu kweli ndani yake anabadiliko, au kwamba ni kweli amekubali kumpokea Yesu. Si katika nia ya mwili hii ya kibinadamu, ni nia katika nia ya kiroho. Maana inawezekana mtu mwingine kwamba akatamani kutenda jema lakini asiwezi. Lakini sasa huyu sasa kweli alikuwa hawezi, lakini sasa anaweza. Tunasema kwamba ni Mungu mwenyewe sasa anambadilisha huyu mtu, anamtoa katika utu wa kibinadamu, anamweka katika utu wa kiroho, utu wa kimungu wa kumpendeza yeye na kutenda maagizo yake.
Okay, ni wazo msingi sana ambalo umelisema. Pengine labda kuongezea zaidi kwenye swala zima la kuweza kutafakari kwamba sasa haya ni ya kimungu na pengine haya ni yale ya kimwili yale na haya ni ya kiroho. Pengine hilo nalo unaweza kulisemeaje?
Ya kimwili yako wazi, yani nia ya mwili kama nilivyokwisha kuongea ni kutenda mabaya. Kutenda mabaya sasa nimesema ubaya huo tunauongelea katika hali ya kimwili, yani mfano mtu mwenye hasira, mwenye kiburi, manunguniko, ni nia za kimwili hizo. Apendi kumuona mwenzake anafanikiwa, hizo ni nia za kimwili.
Lakini kwamba nia ya kiroho ni ile sasa unakuwa unawapenda watu wote, unawafurahia watu wote, unakuwa na amani na watu wote. Yaani kwamba yani unapomuona mwenzako basi unakuwa unatamani kumtia nguvu atoke kwenye hatua fulani kwenda hatua nyingine. Yaani kwamba unapokuwa hata tu kwa jinsi ya kikawaida, kwamba unakuwa unaumia mwenzako anapopatikana na jambo lisilo jema, unakuwa una ile hali ya kusema kwamba ni jinsi gani niweze kumsaidia huyu ndugu yangu aweze kutoka kwenye hatua hii kwenda hatua nyingine. Lakini si hivyo tu, kwamba kuna yale matendo ya amani. Hata tu ukimwona mwenzako unamfurahia kwa amani, yaani unakuwa una furaha kwa sababu tunasema kwamba neno lile la Mungu linasema kwamba wana amani nyingi waipendayo sheria ya Mungu, wala hawana la kuwakwaza. Kwa hiyo sasa unakuwa una furaha. Hayo ndo matendo au matokeo ambayo ya mtu yule ambaye atakuwa amekubali kuzitubu dhambi na kuziacha.
Okay, kwa hiyo tunaona kabisa kwamba viashiria vya kwamba matendo haya ni ya kiroho. Utaona basi daima mtu ni yule angependa kuwa na amani na wenzake, lakini pia angekuwa ni mtu wa kutenda matendo ya huruma, mtu mwenye upendo, na pengine ni mtu asiyependa kujikweza na kuwakwaza wengine. Lakini wale ambao pengine wangependa kufanya matendo ambayo ni ya kimwili, basi ungeona pengine wasingejali kama wanamuumiza mwingine, kama anamkwaza mwingine, kama anachomtendea mwingine si haki. Kumbe hilo ni swala lingine ambalo ni la msingi sana. Basi kama tulivyosema mwanzo, pengine sasa tuone kwenye masuala ambayo vijana tunapitia kama changamoto, ama ni sehemu zipi ambazo zinatuletea shida hasa kwenye masuala pengine ya ndoa. Tukiangalia sasa hasa kwamba mtu anaishi kwa kutegemea roho yake ama kutegemea mwili wake. Pengine wewe kwa uzoefu wako ungeweza kutushirikisha nini kwamba sasa katika maisha haya ya ndoa kuna masuala haya na haya na haya?
Mi labda niseme kwamba kwa Mungu alimuumba Adamu, akamtoa Hawa kwa ubavu wa Adamu. Yaani kwamba Hawa aliumbwa kupitia ubavu wa Adamu, wakafanywa kuwa mwili mmoja. Wakafanywa kuwa mwili mmoja, kwa maana ya kwamba wawe kitu kimoja, wenye mamoja. Sasa kwa maana hiyo sasa, na hawa watu waliumbwa tu ili kwa ajili waweze kumpendeza Mungu. Yaani Adamu na Hawa wakawa mwili mmoja ili waweze kumpendeza Mungu. Sasa maisha ya sasa hivi, kwanza ndoa zimeonekana ni kitu cha kawaida, sio katika hali ya uhalisia au kweli mtu akaweza kujitambua kwamba ni kweli sasa hichi kitu sasa kweli natakiwa nikiishi kwa sura hii, au maisha haya ndoa natakiwa niishi kwa sura hii, kwa jinsi vile ambavyo Mungu anavyotaka. Sasa maisha ya sasa hivi ya ndoa yamekuwa katika anasa, katika starehe, katika uovu au katika ubaya, ambapo si katika nia au jinsi Mungu alivyotaka ndoa. Maana ukisoma pia maandiko yanasema kwamba ndoa na iheshimiwe. Nafikiri Waefeso kuanzia sura ya 5 ukisoma pale utakumbana na maneno hayo. Lakini ikaenda kupitia hayo sasa imekuwa ndoa zinavunjika, lakini zinavunjika tu kwamba kupitia yale maagizo na sheria ambazo Mungu anazitaka. Ili ndoa iweze kudumu ni lazima ikae katika maagizo na sheria. Yaani kwanza wawili hawa wakubali kuzitubu dhambi, nikirudi pale pale na kuziacha, hii ndoa itadumu. Lakini kwamba wasipokubali kuzitubu dhambi na kuziacha, bado ni pale pale kwamba bado wataendelea kumkosea Mungu.
Okay, na pengine kwa uzoefu wako wewe, Ni kipi ambacho unaona ni changamoto kubwa sana katika maisha ya ndoa ambayo wewe kama wewe pengine unaishi unaona kwamba sasa labda pengine ninaishi na mke wangu, lakini hiki ni changamoto na nafikiri pengine kisingekuwa hiki maisha yangekuwa hivi. Labda kwa experience yako unaona kipi ni changamoto na unapambana nayo vipi?
Changamoto naweza nikazielezea kwamba ndoa inatakiwa iishi katika amani. Amani ikikosekana katika ndoa, basi hiyo tena sio ndoa. Kwa hiyo amani inatakiwa, lakini amani hii ni ile amani, kuna amani za kibinadamu, lakini kuna ile amani ya Yesu. Amani hii ambayo unapokuwa nayo, kuna zile amani za kibinadamu, mfano umepata nyumba, umepata gari. Sasa katika ndoa sasa unaona kwamba una amani, lakini amani inayotakiwa ni ile amani ya kukabiliana na matatizo yote. Yaani mwenzako anaweza akakukosea, anaweza akakukwaza, anaweza akakuongelea mabaya. Inawezekana, kwa sababu hata ukisoma pia maandiko, ukisoma maandiko unamkuta Ayubu na yeye pia alijaribiwa kupitia mke wake, lakini aliweza kulishinda lile jaribu, alikuwa na amani. Kwa hiyo asingekuwa na amani, asingeweza kulishinda lile jaribu.
Okay. Yeah, nakumbuka ulisema swala kwamba maisha ya ndoa ya sasa mengi yamekuwa ni ya anasa, lakini na kitu kakisema kingine kwamba tunahitaji kuwa na amani, lakini changamoto kubwa ya amani, pengine tunafikiri amani yetu itapatikana kwenye kuwa na nyumba, kuwa na magari, yani kuwa na tunasema material possession, kwamba na mali na kila kitu basi nina amani. Kumbe bado tunahitaji kuwa na amani ya kiroho, na pengine ndio maana imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ndoa nyingi sana, hasa katika siku zetu hizi sisi za vijana. Utashuhudia kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu labda mwanaume amepoteza kazi, mwanamke amepoteza kazi, huwa anashindwa kuvumiliana, vita na mahangaiko yanakuwa kila siku. Labda nikuulize kitu kingine, kwa mfano kwenye masuala haya ya mahusiano, wewe unaonaje masuala ya sayansi na teknolojia? Kwa mfano tukichukulia matumizi ya simu za mkononi, unaonaje mchango wake katika aidha kujenga ama kubomoa mahusiano na ndoa, kwa uzoefu wako wewe?
Ukisoma yani kwamba unajua Biblia imeainisha vitu vyote. Imeainisha vitu vyote kwa kuhusiana hata na habari za mitandao, kwamba maisha haya ya sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana, lakini maandiko yanasema kwamba mwisho wa dunia utandawazi utaongezeka. Lakini sasa utandawazi huu watu wamekuwa wanautumia kwa jinsi ya ubaya, si kwa jinsi ya uzuri. Yaani kwamba simu kweli zipo, lakini sasa simu hizi imekuwa watu wanazitumia tofauti, yaani si katika hali ya faida au ya mafanikio yaliyo mema, bali ni katika ile hali ya nia ambayo ni vile vile nilivyoongea kwamba tukirudi, Mungu alitaka sisi tuishi katika maisha ya kumpendeza. Na maisha ya dunia, ukisoma maandiko, tunatakiwa tuishi kwa kiasi katika kila jambo. Sasa kile kiasi kimepitiliza. Yaani mfano hata kula unatakiwa ule kwa kiasi. Kwa hiyo hata kumbe simu pia unapaswa uitumie kwa kiasi. Kila jambo ni kiasi. Lakini leo hii sasa unakuta kijana mwenye simu anaweza akashinda usiku wote au siku nzima yeye na simu tu, lakini hamna cha msingi sana kwenye hiyo simu, ambacho zaidi tu ni kumaliza bando, ambayo kwamba hata hiyo hela angeweza kufanya jambo la msingi sana. Angeweza akanunua hata vitunguu akaanza kutembeza akapata faida, ikazidi kumuongezea mafanikio kutoka kwenye hali moja kwenda hali nyingine.
Kwa hiyo kwa namna nyingine niseme makusudi ya Mungu kwetu sisi ni mema. Makusudi ya Mungu kwetu sisi ni kwa ajili ya sisi tuweze kufanikiwa. Lakini sasa ukishindwa kulitumia jambo kwa kiasi, hatima yake ni madhara. Sasa ndo matokeo haya ya maisha. Sasa vijana wengi wamepitiliza kile kiasi ambacho tunatakiwa tuishi. Sasa hata teknolojia sasa mtu inapelekea anaitumia vibaya.
Okay. Labda kwa experience yako ama kwa uzoefu wako wewe, umepata shida yoyote, labda message zimetumwa, labda ukiwa na mke wako, labda mtu mwingine na kutumia message kama za mambo kama ya mahusiano ya kimapenzi, na je, umesikia labda kwa marafiki zako wakipata shida hizo ama wakitumia simu pengine kuangalia picha na video ambazo si safi na zikawaletea shida labda kwenye ndoa? Una uzoefu wowote kuhusu hilo pengine?
Niongee neno moja kwamba hizi ni changamoto ambazo zipo katika maisha. Zipo nikisema kwamba zinasikika kwa sababu ziko wazi kwamba kila siku hata vyombo vya habari vinaongelea sana habari hizi. Sasa ni jambo ambalo liko wazi na siamini kwamba kuna mtu asiyelijua. Kila mtu analifahamu. Na nikisema kwamba nimelifaa kupitia maandiko kwa kwamba itafika hatua mwisho wa dunia anasa na starehe zitaongezeka kupitia hata hizi teknolojia ambazo ndivyo hivi tunavyoona. Hata watoto wetu unakuta huko mashuleni kwamba wameingia kwenye hivyo vishawishi. Unakuta mtoto akipata simu moja kwa moja kwamba wanaingia kwenye hizo video, na hata tu utaweza kutambua au ukaona kwa sababu una dhambi hii wazi. Dhambi hii wazi, yani dhambi haiwezi kajificha, yani mtu tu utaonekana kwa sababu mazingira yako yataashiria na kuonyesha kwamba huyu ameingia kwenye vishawishi hivi.
Okay. Sasa kwa maana hiyo unafikiri kwa taifa letu, kwa mfano taifa la Tanzania, ni kipi ambacho unafikiri kinapaswa labda kutengenezwa, tukianzia labda na swala zima kwa ngazi ya familia, pengine kwa ngazi ya jamii, kwa maana utamaduni wetu, lakini pia kuona tunawezaje kupambana na swala zima ama changamoto nzima ya msukumo huu wa mambo ya sayansi na teknolojia, lakini na masuala pia ya kimataifa. Kwa mfano sisi labda ni moja ya washirika katika mikataba mbalimbali ya kimataifa, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yapo katika sheria hizi na miongozo na mikataba ya kimataifa, tukifuata, unaona pengine inaweza ikayumbisha maadili yetu, inaweza ikatutoa kwenye mstari kuhusu uwepo wa Mungu kati yetu. Kama unavyosikia siku hizi kuna mambo ya mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hivyo. Tukiacha hayo mambo, wazo msingi ni kwamba unafikiri kwa maana ya uhalisia kabisa ni kipi ambacho tunapaswa kukifanya kama taifa ili kuangalia kama chanzo cha familia, chanzo cha maisha na chanzo cha uwepo wa Mungu katikati ya wanadamu kinaendelea kudumu vema. Jamii ifanye nini? Tukianza na ngazi ya familia, lakini tukiangalia na jamii kwa maana ya tamaduni zetu, lakini pia kuendelea kuimarisha ushirikiano wetu na mataifa mengine mbalimbali.
Unajua ukiangalia sasa hivi hata rais wa nchi hii anahimiza sana habari ya amani. Kwa hiyo cha kwanza ni amani. Amani ianzie katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya serikali kwa ujumla, na ikitoka huko hata sasa watu katika nchi tutaishi kwa amani. Sasa katika hilo amani ina mapana sana. Amani hii itadumisha hali ya ushirikiano hata katika kushauriana kwamba ni maisha gani mazuri ambayo tunapaswa kuishi tukiwa Tunaishi pamoja kama wanadamu wenye kusudi moja, kwa sababu kwetu sisi wanadamu tunatakiwa tuishi katika maisha ya amani, lakini pia ni maisha ya kushauriana katika yale mazuri tu, si katika yale mabaya kama nilivyokwisha kusema. Kwa hiyo nafikiri jambo kubwa ni hilo, lakini kwa ujumla sasa katika dunia, na ndio maana kuna ile socialization kwamba kuna hii hata hii wanasema ili shirika wanasema la umoja UN, Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa.
Kusudi la Umoja wa Mataifa ni kudumisha amani, yani kwa ujumla nchi zote duniani. Yani kudumisha amani huku sasa, hata leo hii na uwezo nikatoka nikaenda nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kutembelea, socialization for pleasures and leisures, yote hayo, lakini zaidi sana nami nijisikie kwamba ni mtu katika watu, hata katika mataifa mengine. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kikubwa labda mimi niongee kwamba, na ndio maana kila siku, kila itwapo leo, hata mataifa yanasema kwamba tujitahidi sana kuishi katika amani, tudumishe katika amani, na amani ikiwepo tutaishi katika maisha ambayo ni mazuri sana, hata pia kupelekea watu wakaishi katika maisha ya kiroho. Yanaanzia katika maisha ya amani, maisha ya kupendana. Leo hii basi unapomwona mwenzako kama nilivyosema ana shida fulani, ona sasa lile jambo kwamba wewe ndio ulivae. Ni moja katika maisha ya amani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niseme hivyo.
Okay, ninashukuru sana kwa hilo. Labda kwa kumalizia, unawashauri nini vijana kuhusu msingi wa imani yao mbele ya Mungu wao ili waweze kuwa na maisha ambayo ni maisha ya mafanikio, waweze kuwa na maisha ambayo ni ya amani. Msingi wa imani yao mbele ya Mungu wao inachukua nafasi ipi ili wao waweze kuwa na maisha yenye mafanikio?
Mungu anatupenda sana. Mungu anatuhitaji. Yeye ni kimbilio. Kimbilio kwa ajili ya sisi wanadamu. Mara pengine yeye ni Baba Mungu. Pia anasema nimewaandikia ninyi rafiki zangu. Kwa hiyo hatuna pa kukimbilia. Ili tuweze kufanikiwa maisha ya kiroho na kimwili, ni sharti kurudi au kumkaribu Yesu ndani yetu. Ukiwa na huyo, yeye ni mwanga. Yani maisha ya mafanikio yana nyanja nyingi. Mungu anaweza akakufanikisha kiroho zaidi kuliko kimwili. Au pia akakufanikisha kimwili na kiroho. Mungu ana mapana, yeye mwenyewe anajua. Yani siwezi kumuongelea zaidi, yeye mwenyewe anajua kulingana na uwezo alionao. Lakini ukiwa kama kijana inakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Muda mwingine unatamani ni jinsi gani uweze kufanikiwa, lakini tutambue shetani yupo, na shetani huyu anaweka vikwazo katika maisha yako ukiwa ni kijana ili usiweze kufanikiwa. Sasa ili uweze kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, ni sharti ukubali kumpokea Yesu. Sasa anachokifanya yeye, atakufungua fahamu zako, atakupa akili na maarifa jinsi ya kuweza kutoka hatua moja. Yani yeye atakupa mwanga. Anasema kwamba mimi ni njia ya kweli na uzima. Lakini pia anasema yeye ni mwalimu. Kwa hiyo atakuwa mwalimu kwako. Nashukuru.
Sawa sawa, yeye atakuwa mwalimu kwako na yeye ndiyo njia ya haki na uzima. Labda kama una chochote cha kuongeza hapo kwa maana ya ushauri ama neno lako kwa jamii nzima na kwa ulimwengu mzima, nikukaribishe.
Mimi labda neno ambalo naweza nikaliongea ni kwamba wanadamu wanateseka kimaisha ya kibinadamu, wanateseka hata na maisha ya kiroho kwa ujumla. Lakini neno ni kuu kwamba mwanadamu hamjaribu mwanadamu, Mungu hamjaribu mwanadamu, bali mwanadamu hujaribiwa na tamaa zake yeye mwenyewe. Tamaa hizo zinaingia ndani ya mtu kulingana na matendo au maisha anayoyataka yaishi. Mwingine anataka kuishi katika maisha ya anasa na starehe. Unakuta sasa anaamua ajiingize katika ubaya, katika uovu. Mwingine anajiingiza kwenye vishawishi vya kuiba, mwingine anajiingiza kwenye vishawishi vya ukahaba. Lakini si kwamba Mungu anataka tuishi hivyo, na ndio maana anasema kwamba anatuita tutoke katika hayo. Tutakapokubali sasa, atatuepusha na hayo, tena atatufundisha njia ambayo tunapaswa kuiendea, na atakupa maisha yaliyo mazuri ya furaha na ya amani, nawe mwenyewe utayashuhudia, lakini tu utakapokubali kukiri.
Sawa, mimi nakushukuru sana ndugu yetu kwa kutushirikisha hayo ambayo Mungu amekufunulia leo tushirikishe, na pengine tutakutana katika wakati mwingine tena. Ninasema asante sana na nikutakie pia Jumapili njema.
Nashukuru.
Basi nashukuru sana wapenzi wasikilizaji wetu wa WCAT Radio. Tumekuwa na ndugu yetu Amani ambaye ametushirikisha mengi katika siku hii ya leo. Nitangulize shukrani zangu za dhati kwake na kwenu ninyi wasikilizaji wetu, lakini karibuni pia kwa maoni na chochote ambacho mtakuwa nacho kwenye website yetu ya www.wcatradio.com. Asante sana na Mungu akubariki na nikutakie Jumapili njema. Tumtangulize Mungu na tumtegemee kwa sababu yeye ni mwalimu, lakini pia atatupatia maisha ya furaha na amani. Asante na nikutakie Jumapili njema.
Hello, God's beloved. I'm Annabelle Mosley, author, professor of theology, and host of Then Sings My Soul and Destination Sainthood on WCAT Radio. I invite you to listen in and find inspiration along this sacred journey we're traveling together to make our lives a masterpiece and, with God's grace, become saints. Join me, Annabelle Mosley, for Then Sings My Soul and Destination Sainthood on WCAT Radio. God bless you. Remember, you're never alone. God is always with you.
We hope you enjoyed the program and will join us back for another show on WCAT Radio. This is Sebastian Mahfood. Good day.